Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, risalatuna al-yawm, barua yetu ya haraka na ujumbe wetu wa siku hii tukufu, tutazungumza insha Allah kuhusu Arafa, utukufu wa Arafa na ubora wa Arafa na yani mazuri ya siku ya Arafa. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam imechukua nafasi kubwa kuizungumzia siku hii kwa ubora wake na fadhila zake na mazuri yake siku hii. Miongoni mwa hayo ni kwamba kathratu dua, wingi wa kuleta dua mbalimbali ya siku hii tukufu, mpaka akafikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutufundisha dua, akatuambia hasa dua fulani na akatuelekeza dua hii, kumbe ilikuwa anaisoma yeye na mitume iliyopita kabla yake. Kwa hivyo ni utukufu na ubora wa siku hii. Khairu duai duau yaum al-Arafa, dua iliyokuwa bora ni ile dua ya siku ya Arafa. Wa khairu ma kultu ana wan nabiyun min qabli, na kilichokuwa kibora zaidi nilichokisema mimi na mitume waliokuja kabla yangu ni la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, la sharika lah, hana mshirika, lahul mulku, kwake yeye ndio kwenye ufalme wote, walahul hamdu, na kwake yeye ndio kwenye shukrani, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye bila shaka kwa kila kitu ni muweza. Kwa hivyo hii ni rahma, ni utukufu wa fursa hii ya kuleta dua mbalimbali, ikiwemo dua hii ya kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, jambo la pili ni kwamba siku hii Allah subhanahu wa ta'ala anawachia huru na kuwaepusha waja wake na moto wa Jahannam, kuonesha kwamba al-maghfira na rehma ipo kubwa sana, inampelekea hii rehma hii na upole huu na msamaha huu ni kwamba Allah ni kumsamehe mtu basi mja wake, aliposema ma min yaumin, hakuna siku yoyote ambayo unajua we akthar ikawa ni bora min an ya'tika Allahu fihi abda min an-nar, kumwacha Allah huru mja wake na moto, min yaumi Arafa, kuliko siku ya Arafa. Yani tokeo la kwamba Allah ataka amwache mja wake, amwepushe mja wake na moto wa Jahannam, basi ni siku hii ya kusema kwamba leo nimewasamehe, kama kutoka msamaha au alafu ikatoka kwa rais au kwa mfalme katika mji fulani, leo nimewasamehe wafungwa, leo nimewachiwa huru watu fulani. Basi leo Allah ametoa ofa hii kwamba waja wake wenye kunyenyekea na kutaka msamaha na maghfira, siku hii amewasamehe waja wake. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka vile vile jambo lilokuwa kubwa kabisa vile vile ya siku hii kwamba Allah ameweza kutimiza dini ya Kiislamu na mafunzo ya Kiislamu na neema ya Kiislamu. Ndio pale aliposema al-yawm, leo, hapa kusudia siku ya Arafa, alipotoa khutba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah akasema al-yawm, siku ya leo, akmaltu lakum dinakum, nimekutimizeni kwenu ninyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimizeni kwenu nyinyi neema zangu, Waraditu lakum lislama dina, na nimeridhia kwenu nyinyi kwamba Uislamu uwe ni dini, iwe ni dini ya haki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni kuonesha kwamba dini imekamilika sheria zake, dini imekamilika ahkami zake, dini imekamilika na faraidhu zake, kuonesha kwamba hakuna chongeza, hakuna cha ziada, hakuna kupunguza katika ahkami za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunyenyekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuomba msamaha siku hii na kwa kuleta funga, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaitaja funga katika siku hii kwamba kwa wale ambao hakuweza kudiriki na kuipata siku hii ya Arafa, akashuhudia tokeo hili, akawepo katika mji huu mtukufu wa Makka, basi asihofu. Kuna ofa ambaye anaweza kuipata mtu ambaye hayupo pale, na ofa hii ni msamaha wa miaka miwili. Miaka miwili unasamehewa madhambi yako na kufuriwa makosa yako ulioteleza na maasia yaliyokuwa madogo madogo. Kwa hivyo msamaha huu ni fursa kwako wewe kutekeleza ibada ya funga ya siku hii ya Arafa ili upate msamaha wa miaka miwili. Wallahu a'lamu wa ahkam.